Nataka nikuambie kitu kimoja tu ambacho ni muhimu sana kukijua ni kwamba hii Bongo Flava ambayo unaienjoy sasa hivi kuna waasisi wa hii Bongo Flava. Yaani kuna watu ambao sio kwamba wao ndo mafounder wa Bongo Flava, lakini wameisaidia Bongo Flava kwa asilimia kubwa sana kuwa hapa ilipo sasa hivi. Na ukiwataja moja kati ya watu hawa ambao wamesaidia Bongo Flava kufika hapa, huwezi kumwacha my brother KGT Shadid. Of course leo nataka tupige naye story moja mbili tatu, anaendeleaje, mishemishe zinaendeleaje. Namuona kwa ukaribu sana Instagram, anatupia tu video zake, haweki caption, ana kawaida ya kuweka caption. So nataka tupige naye story leo. By the way, huyu amehusika kwa asilimia kubwa sana kumtoa ALIKIBA. So leo tutajua yaliyomo yamo kama ambavyo tunatarajia, lakini pia usisahau niko na ndugu zangu Mtash Motors, wao wanapatikana Kachube Road Makumbusho, lakini pia niko na Webline Computers. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Lanka Ting, and we have our very own brother KGT Shadid. Bro, uko sawa?
Yes. Mambo vipi? I'm good.
Unaendeleaje?
Endelea freshi.
Uko sawa sana. To fashion wewe.
Kabisa.
Nikiona hayo marasta na nini?
Ah, na kawaida, you know, this is nature.
Mhm.
Alafu mi wanapenda tu kuwa hivyo originale.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
I like it. Hizi zinaitwaje?
Hizi ni dreads tu, ni locks tu za kawaida, ni dread.
Mbona kama hizi kubwa sana? So kama zile za Afande Sele.
Ni, it's, come on.
Au ni kama zenyewe?
Come on, it's ni kawaida tu.
Ni kawaida tu.
Kawaida tu. It's just my hair.
Okay. Oh yeah?
Yeah.
Ah, hizi ni zenyewe zenyewe.
Ni nywele tu zimemea nini.
Okay.
Yeah.
I like it.
Thanks.
Zina muda gani? You don't know.
I don't know, lakini kama mwaka hivi
Okay. Eh, mwaka ndo nywele ndefu hivyo?
na nywele sisi no, no, unajua kwetu sisi tuna asili ya nywele.
Au shombe shombe wa Kikenya wewe? Ah, okay.
Babu yangu mimi ambaye alikuwa Pongwe, Tanga, hivyo hivyo pia alikuwa na manywele manywele mengi, so naona kama labda maybe nimechukua kutoka kwake.
Okay. Okay.
Yeah.
So unaendeleaje hali kiafya, kimuziki na nini?
Naendelea vizuri, alhamdulillah.
Uko sawa sana. Nafurahi kukutana na wewe.
Ah, mi pia.
Unajua mpaka idea ya kupata interview na wewe nilikuwa tu naimba ikaja KGT Shadid.
Yeah.
Mtu akaniambia hivi, unajua hilo jina la mtu? Kasa okay, najua ni jina la mtu lakini where is him?
Ah, mi nipo actually, nilikuwa Keko G Records pale kwa muda mrefu sana, nimekuwa kwa muda mrefu, alafu nikasafiri nikaenda Kenya.
We know.
Unajua mambo ya family pia, so I have also to bond and connect with my family, kwa sababu ilikuwa sana watu wanajua familia yangu ya mziki wanaijua, lakini familia yangu ya nyumbani watu walikuwa hawajaifahamu. Kwa hiyo ikabidi nisafiri nikaenda upande wa mamangu kule Kenya, yeah, kwa sababu huku nilikuwa upande wa baba.
Kenya, yeah. Okay.
Yeah, sasa nikarudi upande wa mama, nimekaa nao pia, nimebond nao, alafu nikarudi huku.
Okay.
Yeah.
Unajua KGT ni moja kati ya jina ambalo lilitamkwa sana miaka ya nyuma.
Ndio.
Yaani ngoma nyingi sana ambazo zilifanya vizuri jina lako lilikuwepo pale kwa maana ya ulihusika kuziproduce. Sasa swali kubwa la watu linakuwa linabaki hapa kwenye mafanikio.
Yeah.
Yaani kwamba kuna watu ambao tunajua mpaka leo wanakula matunda ya kazi zao za enzi hizo ambazo wewe ulizifanya naye.
Yes.
As we all know, producers hawakuwa na mirabaha zamani.
Yeah.
Kuna namna umekaa chini na watu kuzungumza kwenye hili?
Kuhusiana na hilo, there was a time pia watu wakaniambia vitu hivyo. Actually everybody, mimi nilivyo, unajua mi ni mtu na kuna instincts nakuwaga nazo. Naweza nikatoka nikasema, ah, ngoja nikakae sehemu fulani, kwa sababu kutafuta tu ile peace, kwa sababu sisi ma producers huwa yani tuna usikivu mkubwa sana. Unaweza ukakaa sehemu ukiwa na kelele kelele, inabidi ukae tafute sehemu tulivu, unagonga beat zako, alafu unarudi sehemu sasa tena unasikilizisha watu, au unaenda sehemu tena ya kelele kama club au wapi, ukaplay beats, ukaplay songs ambazo umeproduce. So katika watu ambao nilikuwa nakutana nao wakawa wananiambia, "Ah, KGT wewe mkubwa sana, KGT umefanya vitu vikubwa sana."
Hiyo hiyo ni miaka ya zamani au sasa hivi?
Miaka ya zamani na mpaka saa hizi iko hivyo. Kila sehemu napokwenda mtu kiintroduce nikisema mimi ni KGT, people are like wow.
Unakubali kwamba jina lako ni kubwa kuliko sura yako?
Nakubali, unajua actually when it all started, mi nilikuwa mdogo sana. Unajua watu wana confuse hii kitu. Right now nina ile energy ya kufanya mziki.
Ile kivilivyo kama vile mi nilianza, yeah.
I mean jina lako ni kubwa kuliko linafahamika kuliko sura yako kufahamika.
Unajua zamani kipindi ambacho tunafanya mziki, kazi zangu zilikuwa zinaongea sana. Lakini saa hizi nahisi kuna umuhimu wa mimi niziongelee zile kazi zangu.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi unaendelea kuproduce kama kawaida?
Yes, yeah, mziki uko kwenye damu yangu, alafu ni system ya maisha, mfumo wa maisha yangu. Nimekuwa naishi na mziki hivyo hivyo. Sasa nimekuwa na produce every day, I produce music. Hata saa hizi kwa sababu hata nilikuja na company ya rafiki yangu hapa, ni artist wangu. Tulikuwa tunafanya mziki, hata muda ambao tulikuwa tunaongea tulikuwa studio.
Okay.
Yeah. Tukasema ngoja nije tu, tuje tuongee kidogo kwa sababu muhimu lazima kazi, ukiwa unafanya kazi na kila kitu.
Watu wajue uko wapi na nini.
So nimekuwa nikifanya mziki siku zote, nimefanya mziki, lakini ni vile tu watu hawakuwa, tuseme yani kuna part of me watu hawajajua.
Okay.
Yeah, sasa nadhani tuongee tu kidogo alafu itafahamika.
They will know.
They will understand it.
Okay.
Yeah.
So niambie kitu kimoja.
Ndio.
ALIKIBA ni msanii ambaye mi ukiniambia kwa haraka haraka ALIKIBA nyimbo zake nyingi kipindi ambacho mi nilianza kumsikiliza
Yeah.
akisema KGT kwenye ngoma zake, yani ngoma nyingi umeproduce wewe.
Yeah.
Uhusiano wako na ALIKIBA uko vipi sasa hivi? Ana mafanikio makubwa sana sasa hivi.
Yes. Mahusiano yetu tuko vizuri, huwa tunaongea mara nyingi sana, huwa tunaongea kwa simu, na ni vile tu sisi, unajua ile chance ya kukutana na mtu na actually saizi kila mtu ana mambo mengi, kila mtu ana mambo yake, unajua kuna family, kuna mambo ya kazi, haswa kikubwa ni kazi, kwa sababu kazi na family.
Kazi.
So tumekuwa tunaongea, hata mimi fans wa mziki, watu ambao wananifahamu mimi wengi walikuwa wanani direct mimi, KGT, kwa nini usifanye kazi na ALIKIBA saizi? Yeah, kwa sababu nataka ile album tena, saizi hebu jaribuni kufanya kitu fulani hivi na hivi, it will be big. Watu ndio hiyo msukumo ukawa ukaniamsha tena, kwa sababu watu walikuwa hawajaniona, ile limelight ilikuwa sehemu nyingine, ikarudi tena. Sasa ilivyorudi mimi ilinikuta kipindi fulani hivi, ilinikuta kipindi fulani nilikuwa nimetulia sana. Hata kipindi hicho nilikuwa na produce tu, watu wanakuja na produce, watu ambao wananifahamu, wasanii wananifahamu wanakuja, wengine mpaka kuna watu wengine na wacoach na wafundisha music, wengine nawafundisha sijui about programming, hizi mambo za computers, kwa sababu by the way unaelewa kwamba hata upande wa computers mi niko vizuri.
Yeah.
Yeah. So nikawa na kuna ile kitu lazima you must give, pia lazima generation na generation kuna vitu lazima upeane.
Okay.
Sasa ukiwa unapeana na pale ndo unapata na ile connection, unapata kublend na watu, kubond nao vizuri. Mimi sikuwa na bond na watu, nilikuwa nakaa mwenyewe studio. Watu wakija, mtu anakuja ananiambia KGT na idea yangu hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nakaa namsikiliza story yake, kwa sababu wasanii wangu wengi wanakuwaga na story. Mtu haji tu kwangu hivi hivi. Katika ma producers, mimi ni producer tofauti sana, kwa sababu watu wengi wanakuja na mziki halisia kwangu. Mtu anakuja ananiambia da, kuna kitu fulani kimenitokea hivi na hivi na hivi. So actually mimi hapo napata tu soundtrack. Kuna chords zinakuja, naanza kupiga automatically.
Automatically. That's nice.
Naanza kupiga chords nini, akaniambia hapo hapo KGT, hii kitu hebu chukua hii, i blend na hii hapa, piga drums, fanya hivi. Inakuja beautiful music, kwa sababu yeye alikuwa ananiambia vitu ambavyo vina pain, lakini ninapotengeneza mziki ana feel kitu fulani peace.
Ana heal.
Anasema namaste au nini na nini, anatulia, alafu anakaa pembeni anaanza kuandika, alafu anafanya mziki.
Okay.
So that's beautiful music and that's what I wanted for my, yeah.
Okay. Very beautiful.
Mimi napenda kutengeneza mziki mzuri. Mimi mziki wangu si wa fujo, mziki wangu si wa kugombana na watu, mziki wangu si wa kuongea ongea sana. Mimi nikitengeneza mziki wangu watu wanasema inatosha. Hiyo hiyo KGT acha. Watu wanaimba.
Sasa KGT unakiri wazi kwamba watu wanatamani bondi yako na ALIKIBA ile. Ndio maana wanakuambia ufanye naye kazi.
Yeah.
Uliwahi kumapproach?
Yeah, watu wame point. Yeah, unajua kuna wakati ilifika mimi nikawa sina kazi tena. Mimi nikajua nimewamaliza wasanii wote, afu kumbe bado. Alafu nifanya na wasanii wengi sana.
Wasanii wengi.
Nifanya kazi na mimi kama unavyojua mtu anakuja nafanya tu na kazi. I don't care about money, I don't care about anything.
Oh.
Kipindi hicho kwa sababu nilikuwa nishaona kabisa ni struggle.
Ah, okay.
Kwa sababu utatengeneza mziki utaupeleka wapi, utauza wapi? Muhimu kwamba mziki utengeneze, watu wasikilize, watu wakishakuelewa, alafu hapo ndo mziki unaanza kukua. Sasa ilitokea tu kama sio bahati, kwa sababu kuna ile unajua what you put in ni energy. Energy ina flow. Sasa kama umefanya kitu kizuri, kila mtu anaku appreciate. Sasa mimi hiyo kitu nilikuwa napata, watu wakija wanani appreciate, KGT we mkali, KGT nini. So mimi nikawa nakaa hivi naambia jamani, nitavimba bichwa, bichwa litakuwa kubwa, nitashindwa kufanya kazi tena. Na kweli nimefanya mziki, nimefanya mziki, afika wakati niko mwenyewe tu. Kwa hiyo nikaanza tena kuimba mimi. Unajua mimi mwanzo nilianza kama artist.
Okay.
Yeah, nikawa naimba tu mwenyewe. Lakini akija mtu nakaa naona, ah, huyu anafanana na hii beat. Hebu sikiliza hii idea, hebu jaribu kuflow. Namsikiliza, naambia it really fits you. Get in there. Do something about this.
So niambie kuhusu OMMY DIMPOZ wakati anakuja na Nai Nai. Unajua Nai Nai ndo ngoma ambayo imemtoa OMMY DIMPOZ.
Sure.
Ametranslate yeye mwenyewe amejitafsiri kutoka kwenye udensa kuja kwenye muziki. Unajua alikuwa dancer kwa TID.
Really?
Yep. Alikuwa dancer.
No, I knew him as a performing artist. Alikuwa anafanya zile background voice, alikuwa na lead sometime. I don't know, also maybe he was dancing.
Ndio alikuwa ana back vocal nani TID.
Yeah, there was a band, ile TID, Top Band.
Top Band.
Yeah, mimi nakumbuka those days nilikuwa naenda kwa Dully. Dully Sykes, nilikuwa nafanya mziki na Dully Sykes alikuwa ananipigia simu.
Dhahabu kule.
Dhahabu Records, yeah. Dully, mi na Dully way back yani, kuanzia kipindi nipo Flex Records.
Brotherhood.
Yeah, nipo Kinondoni pale. TID pia kuanzia kipindi niko Kinondoni pale, kutoka kwao tuko kona hivi. Unafika pale Flex, ilikuwa pale studio, Kinondoni studio. So kipindi hicho ndo Dully amenijua, TID amenijua, Juma Nature, Wanaume Family wamenijua kipindi hicho. Ni muda mrefu sana.
Wewe ni mdogo sana kwao.
Sasa niko mdogo, niko mdogo, lakini nilikuwa nafanya mambo makubwa. So wakaniambia wewe unatengeneza mziki mzuri, fanya mziki, tengeneza beats, usichoke. Ushaona? So kipindi hicho ndio ikapita ikapita, nikaja G Records. Nikakutana na tena, tukakutana tena na wakina ALIKIBA na hiyo family ya G Records. So Dully alikuwa ananiita, ananiambia studio njoo, sometimes nasikiliza mziki, kuna mastering nilikuwa nafanya, mixing. So kipindi hicho akaniambia kuna msanii wangu mmoja anaitwa OMMY DIMPOZ, njoo atakuja kwako kwanza. So akaja, yeah, Dully aliniambia hivyo kwa sababu nilikuwa naenda kwake narudi, sometime kazi zinaletwa kwangu.
Huyo Dully sasa.
So akaja OMMY DIMPOZ mwenyewe kama yeye, akaja na nyimbo yake ilikuwa inaitwa Mshenga.
Okay.
Sawa. Tukatengeneza ile ngoma, it was amazing. Mimi nilivyosikia sauti yake nikapenda, nikamwambia hapo hapo, nikamwambia tu, nikamwambia wewe sauti unayo nzuri na ukifanya mziki mzuri utatoka, endelea tu kufanya tu mziki utatoka. So actually ali receive ile kitu, akaenda akarudi akaniambia KGT, mimi nataka nifanye kitu kikubwa zaidi. KGT, hebu nitafutie beat. Na akanikuta pale mimi, unajua ukija studio mimi I'm always busy. Kama kuna beat moja na bang, ndio hiyo ya Nai Nai, yeah.
Ndo ya Nai Nai.
Nikamwambia kuna beat hapa in fact inafanana na wewe. Teten, teten, teten. Nikamwambia inafanana na wewe, hebu isikilize. Kweli akaniambia na mimi nina wimbo inaendana na hiyo beat. Akapiga kweli ikawa imeblend. Mimi unajua nikiona kitu huwa sipendi kubisha. Nikishaona kuna connection na kuna kitu kimeconnect, kuna bond, huwa sina mambo ya kusema kwamba sijui kitu gani. Hapo hapo tu nikamwambia sawa. Akafanya, ndio ikatokea vile. Ikaenda ikaenda ikaenda, after some time ndo akaja ALIKIBA akapiga chorus.
Ni nani alitaka?
Ikaenda.
Ni Ommy alitaka ALIKIBA awepo kwenye Nai Nai au wewe ulitamani au ALIKIBA alipenda beat?
Mimi ALIKIBA actually huwa sina pingamizi na yeyote kwa sababu ALIKIBA ndo alikuwa vocalist wangu yani. Mimi nilikuwa namkubali sana yani Ali katika wasanii pale studio, nilikuwa namkubali Ali, nilikuwa namkubali Queen Darleen, nilikuwa nakubali yani kuna wasanii karibu wangu wote wakina Pasha na nani?
Noma sana. Hivi ndo hicho kipindi walikuwa na mahusiano? Queen Darleen na ALIKIBA?
Ah, I don't remember.
Okay.
I don't remember. Lakini mimi nakumbuka tu vitu vya mziki tu.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni kwamba kipindi hicho ikawa ni hivyo yani. Basi wakafanya tu mziki ikawa sawa. Mziki ukatoka, hata siku nakumbuka nikamwambia hiyo ni kama demo, chukua kasikiliza, akaniambia we KGT, huu mziki umeisha.
So demo tena.
Sio demo, ikaenda ndo ikaenda, yani ilikuwa iko tayari.
Kwa hiyo ile tunayoiona sasa hivi Nai Nai, wewe uliiona kama demo?
No, it was not, yani demo demonstration na maana kwamba tulikuwa tumemaliza, kuna ile ni msemo, lakini actually demo ni kitu cha kutu hivi, lakini kama mziki umeuchukua studio alafu not officially released, huwa tunaita tu demo, lakini sio demo, ilikuwa tayari, ilikuwa iko tayari kila kitu.
Ah, okay. I know that. Iko tayari kila kitu.
Akasema anaenda kuisikiliza kwanza, lakini akasema mimi hata sisikilizi, nishaisikiliza kutosha hapa studio, iko sawa, ndo ikatoka.
Okay. So OMMY DIMPOZ mnazungumza, ALIKIBA umesema mnazungumza Ommy?
Actually niseme ukweli wangu, mimi OMMY DIMPOZ mara ya mwisho kuonana naye hata sikumbuki, lakini tulionana somewhere kama kwenye hizi events tu. Na mi unajua mi nakuwaga na lay low nikiwa kwenye events nyingi sana huwa na participate.
Unakaa peke yako? Mbalimbali.
Huwa natulia tu sehemu. Sasa mtu akini recognize huwa tunaongea, ama nikimwona mtu anamfuata mtu namsalimia, tunaishi that day. Yeye sasa kama nikikutana na kama mtu kama Dully, then ananiambia, "Ah, K, njoo. Fulani, you remember KGT? You know KGT?" Mi niko hivyo, mi huwa sio mtu wa maneno mengi. Yeah.
Okay. I like that. OMMY DIMPOZ amekuwa ni kijana ambaye amefanikiwa sana kwenye muziki wake, lakini pia kwenye biashara zake.
Yes.
Nikadhani labda kwa namna moja ama nyingine naweza mkawa na mazungumzo, pengine labda mfanye kazi kwa maana uwe producer wake official au nini, since you know him.
Okay, unajua kuna corporate world alafu kuna music world. Sasa yeye ameweza kumanage music world akaperform vizuri, corporate world anaenda vizuri, the same as ALIKIBA. So as long as they are doing well, bas I know I'm great. That's what I believe.
Okay. I like that.
That's what I believe kwa sababu sitaki niamini vitu vingi. Unajua ukishakuwa kwenye ulimwengu wa uelewa, lazima utulie. Uwe na utulivu sana. Ukianza kuongea sana.
KGT tulikuwa na studio za ALIKIBA?
Yes, recently.
Yeah, nakumbuka hivyo.
Recently hata kipindi wana record the previous album mi pia nilikuwepo.
The Only One King.
I think so. Kuna wimbo ule Mahaba, I was there. If you look at the videos, yes, I was there.
Kiza kuna mahaba. Okay.
Yeah, kuna time pia yani mara nyingi sana huwa na
So mnazungumza.
he's my family. Ile familia yangu ya mziki.
See that.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba niko tofauti nijitenge ama nini. Watu walikuwa wanasema mimi najitenga, lakini sijitengi, ni kwa sababu na majukumu mengi, alafu na vitu vikubwa sana vinanifuata. Lakini lazima niwe na company, lazima niwe na familia yangu. Unaona?
Okay.
So kama ile familia kila mtu yuko busy, that's when watu wataanza kuona, ah, KGT mbona kama umetengwa, KGT kama umetengwa ama umejitenga au nini, lakini I'm there.
Kama wametenga.
I'm always there. Mimi ni mwanamuziki pia.
Okay.
Yeah.
Nimeona unaitana pacha na S2 Kids.
Yeah.
Ushikaji wenu na S2 Kids uko vipi?
Actually, unajua there was an incident. Kuna time I think kuna ma-artist wangu kama wawili washaenda kufanya kazi kwake. Tushawahi ku coordinate hivyo. Mimi kipindi hicho niko Kenya. Kuna instrumentals zilitumwa back and forth, tukafanya fanya mziki, alafu hatujawahi kukutana tena. Nishai kwenda studioni kwake lakini unfortunately hatujawahi kutana. Lakini mimi nikaja kugundua kwamba tulizaliwa the same date.
Oh, okay.
Yeah. Yeah, ndo maana nikamuita, yeah, ndo maana nikamuita pacha.
Mna share birthday. That's why you Ah, okay. Now I know.
Yeah, ndo maana nikamuita pacha kwa sababu tumeshare the same date ya kuzaliwa.
Okay.
Kwa sababu siku hiyo watu wameniwish sana, mimi mwenyewe nikashtuka. Nikasema, "Hey, what's happening?" Watu wamenikumbuka nini? Alafu nika cheki cheki nikaona pia the same way, alafu kuna rafiki yangu mwingine pia ni artist wangu pia the same date. Kwa hiyo tukawa kama mapacha watatu vile. Kwa hiyo mi alafu ni msemo, unajua unaweza rafiki zangu wote mimi sometimes nawaitaga mapacha. Yeah.
Okay.